Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BMTV Tanzania kwenye makala yetu nzuri Tufahamiane. Naam, tufahamiane. Leo tutakwenda kumzungumzia mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi kubwa kubwa sana. Kwenye makala hii nzuri utakuwa nami msimuliaji wako Peter Luse. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena mtupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mfano huu unatuonyesha jinsi gani mamlaka na nguvu ya Mungu inavyotenda kazi juu ya watu wake. John Said Mutuka. John Said Mutuka. Naam, ni John Said Mutuka. Ni mtu wa umri wa makamo. Amezaliwa zaidi ya miaka 30 na ushehe iliyopita. Katika makuzi yake, John Said Mutuka amesoma elimu ya dini katika madrasa tofauti tofauti akiwa ostadhi. Kwa kuwa lengo letu sio kushambulia imani nyingine na wala kudhalilisha upande mwingine, tutajikita katika huduma yake na wito wake mkuu. John Said Mutuka ni mzaliwa wa mwisho kati ya watoto wanne wa familia ya mzee Saidi Mutuka. Baba yake aliitwa Saidi Mutuka, ambaye hatuko naye sasa, amekwisha tangulia mbele za haki. Ni Mwera kwa kabila. Jina la mama anaitwa Amina Steven Limo, Mchaga kwa kabila. John Saidi alisoma katika shule ya msingi Naibili iliyoko Sanya Juu mkoani Kilimanjaro. Baadaye alihamia katika shule ya msingi Kurasini iliyoko jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo, John Saidi alihamia katika shule ya msingi Ukonga ambako alimaliza masomo ya shule ya msingi. Elimu ya sekondari, yaani form 1 mpaka form 4, alisoma katika shule ya sekondari Airwing. Kabla ya kumaliza kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Kibasila nayo iliyoko jijini Dar es Salaam, na baadaye kujiunga katika chuo cha Biblia The Apostolic and the Elishadai International. Safari ya John Said Mutuka kumtumikia Mungu haikuwa kazi ndogo, lakini kwa sababu ilikuwa ni ndoto, hakuzimia moyo. Wajibu wake kama mtoto kwa wazazi wake ilikuwa ni kuwatii na kuwaheshimu, na kamwe hakuthubutu kuwapuuza na kuwadharau kwa misingi yake tofauti ya imani na itikadi za dini. Katika mazingira aliyokuwa anaishi na mama yake Bi Amina Steven Limo, John Said Mutuka aliwashangaza watu kwa hekima na ufahamu wake. Amefanya kazi kubwa kuhakikisha uhusiano wake na ndugu zake unakuwa ni mzuri na usiotiliwa shaka hata kidogo, ili kuondoa dosari ambazo zingeweza kuibuka kwa misingi ya utofauti wa imani na dini zao. Kazi ya huduma nayo ikawaka ndani yake mnamo miaka ile, na asiweze kunyamaza. Na kama tujuavyo basi, kila mafanikio ya mwanamume lazima nyuma yake kuna mwanamke, na katika mafanikio ya mwanamke lazima nyuma yake kuna mwanamume. Naam, Mtumishi John Saidi Mutuka akapata maono. Maono haya yalienda moja kwa moja kwa mwimbaji nyota wa nyimbo za Injili, Martha Mwaipaja. Naam, ni Martha Mwaipaja.
Wawili hawa walifunga ndoa yao takatifu katika madhabahu takatifu ya Mungu. Ushirika wa nyota hawa wawili kufunga ndoa, Prophet John Said Mutuka na Martha Mwaipaja, ulikuwa ni chagizo kubwa kwa huduma ya Prophet John Said Mutuka kusonga mbele. Kama tujuavyo basi, palipo kusudi la Mungu, uovu hautajihudhurisha. Mpaka sasa katika ndoa yao, Mungu amewabariki mtoto mmoja mwanamume, jina lake Artael. Naye wamemtoa madhabahuni kama sadaka kwa Bwana. Wawili hawa wamekuwa na ushuhuda mzuri kwa kanisa, jamii inayowazunguka na hata taifa lote la nchi ya Tanzania, kwani utumishi wao hautiliwi shaka hata kidogo. Kanisa la GMT ndilo jina la kanisa la mtumishi wa Mungu John Said Mutuka, chini ya huduma ya Kingdom Embassy, ambapo huduma hii makanisa yake yameenea karibu duniani kote. Makanisa ya huduma yaliyo chini ya Kingdom Embassy yanapatikana katika mataifa yafuatayo: Marekani, Afrika ya Kusini, Jamaica, India, Zimbabwe, Zambia na kwingineko kwingi. Mtumishi wa Mungu Prophet John Said Mutuka pamoja na mke wake Martha Mwaipaja wamefanikiwa kufungua matawi mbalimbali ya kanisa lao la GMT nchini Tanzania. Mkoani Dodoma, kanisa la GMT lipo Iringa Mvumi. Naam, Iringa Mvumi. Mkoani Kilimanjaro, kanisa la GMT lipo karibu na soko la Bomambuzi. Arusha, kanisa la GMT la mtumishi wa Mungu Prophet John Said Mutuka lipo eneo la Kijenge. Kigoma, kanisa la GMT lipo katikati ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Upande wa Dar es Salaam, kanisa la GMT lipo Ukonga Mombasa, makao makuu ya kanisa la GMT. Kanisa la mtumishi wa Mungu Prophet John Said Mutuka, mume wa Martha Mwaipaja, lipo Mbezi jijini Dar es Salaam, eneo linaloitwa Mshakuzi. Naam, ama kweli Kristo mwenyewe alisema, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane yeye mwenyewe, aubebe msalaba wake, kisha anifuate. Maneno haya ndiyo wanayoyaishi mtumishi wa Mungu Prophet John Said Mutuka pamoja na mke wake Martha Mwaipaja. Wawili hawa wamekuwa wakifanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Mama akiimba, baba akihubiri. Mama akiomba, baba anashuhudia. Ndivyo wanaishi. Na muda mwingine wamepoteza hata ajira zao kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naam, najua unajiuliza, kwa nini Martha Mwaipaja? Kwa nini John Saidi? Naam, yote haya utayapata katika kipindi chetu kijacho cha Tufahamiane. Ungana nami msimuliaji wako Peter Luse katika juma lijalo, siku na muda kama huu. Utapata kujua kwa nini John Saidi, kwa nini Martha Mwaipaja, kwa nini walifungua kanisa katikati ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu, kwa nini ni watu wenye ushawishi mkubwa kuliko ilivyodhaniwa, kwa nini wana mafanikio haya yote, kwa nini wana makanisa haya yote, kwa nini wanaambatana na watu wakubwa hata wa kimataifa. Ulikuwa nami msimulizi wako Peter Luse. Pia usikose kututembelea katika chaneli yetu ya YouTube BMTV Tanzania. Facebook utatupata BMTV Tanzania. Instagram utatupata @BMTV Tanzania. Twitter utatupata @BMTV Tanzania. Website yetu www.bmtvtanzania.com. Usiache pia kusubscribe, kulike na kushare kipindi hiki kizuri, watu wengine pia waweze kukiona na kufuatilia katika chaneli yetu ya BMTV Tanzania. Leo tulikuwa tunamzungumzia Prophet John Said Mutuka, mume wa Martha Mwaipaja. Mpaka juma jingine, mimi ni Peter Luse.